Unajua kusimama katikati ya watu 400, 500, 600 mpaka 1000, ina maana watu walikuamini kwamba unaweza ukaongoza shughuli yetu. Zamani ilikuwa ni mwanafamilia tu anaitwa kwamba simama katikati pale ongoza shughuli, lakini saizi watu wako special kwamba huyu ndo anaweza kuiongoza hiyo event pale. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu, ni kazi yangu tu.
Okay. Yeah. Very nice. Oh yeah. UMC ambao anaufanya MC Jerry na UMC ambao anaufanya MC Asina the Bright. Tofauti wake ni upi?
Asina wewe MC wa kwenye events au matamasha
Kwenye events, yani hivi tumemtagi tu Asina,
Yaani ni mfano, yani mimi nimekaa kama
mfano.
tumemtagi tu, lakini tutakia tumtagi mtu yoyote hapa.
nimefunika.
Aha, okay. Unajua kuna director of ceremony alafu kuna master of ceremony.
Okay.
Yes, kuna mwongozaji wa shughuli alafu kuna msema chochote.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi hapa ni director of ceremony na ninaweza nikawa master of ceremony kwa sababu hizi kazi zina utofauti wake katika ufanyaji.
Wewe ni upi hapa?
Kuna mtu mwingine anapenda sana kuzungumza, kuna mtu mwingine anapenda sana kuongea all time kwenye kazi ya watu, lakini kuna mwingine anapenda kuifanya hii kazi kwamba watu wamempa hela aongoze shughuli yao, watu wa enjoy, watu wacheze, wafurahi. Mimi si mpiga kelele kwenye events na mimi sio mzungumzaji sana kwenye events, ila mimi ninachokiangalia katika 100% nahitaji zangu 80 watu wafurahi, wa enjoy kwa kile ambacho wameamini mimi naweza nikakifanya pale, alafu hizi 20 nitumie kwenye maneno.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikawa tofauti na wengine ama naweza nikawa nisiwe tofauti kwa wengine zaidi. Kwa kila mmoja na ufanyaji wake kwenye hizi kazi.
Okay. Yeah. Okay, hivi kumbe kuna wapiga kelele kwenye nini eh?
Wako tofauti. Watu wengine ukiingia wewe mwenyewe umealikwa sehemu afu kuta MC, unatamani umnyang'anye mic, yani ufanye, unaelewa?
Mbona kama anapiga piga kelele tu mambo Ah, oh yeah.
Yeah, true.
Na kuna hao.
Yeah. Wapo kwenye games, ndio maana kama tuko tofauti tofauti.
Asina I see like kama una watafsiri kwenye kichwa na wachekcheki hapo kwa haraka haraka unajua. Ongea mama, tag.
Ya, wakati mwingine si ndo kuna ile, sina maana kwamba namtaga MC ambaye labda tayari ana jina kubwa kihivyo na nini, au nao watagi wewe ni miongoni mwa watu ambao wanajulikana sana kwamba ndo wanafanya hiyo shughuli ya MC na wana majina makubwa.
Yeah.
Inawezekana wakawa hawajulikani ama inawezekana wakawa wanajulikana. Kwenye kazi nimekwambia kwamba kila mmoja na ufanyaji wa tofauti.
Yeah.
Na wewe unaweza kunipa kazi yako kwa sababu kuna kitu umeona very unique. Au mimi unajua kuna iko hivi, kuna mtu mwingine sio mzungumzaji sana akapendwa na watu, lakini kuna mtu mwingine mzungumzaji sana, huyu akapendwa pia na watu. Kwa kila mmoja na wateja wake kwenye game.
Kwa hiyo yani kuna yule ambaye yani mtu anaweza akapenda MC ambaye anazungumza sana anaweza akapendwa, na yule ambaye si mzungumzaji sana anaweza akapendwa, sio?
Oh yeah.
Na ukakuta kila Jumamosi anafanya kazi kwa sababu ana wateja wake pia.
Sio nilichoelewa sina mpaka sasa hivi, inatakiwa tujaribu kuangalia tu wale MC ambao wanapiga piga wanaongea ongea sana.
Ah.
Ndio tutajua kwamba hawa ndio MC ambao Jerry alikuwa anawazungumzia.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Si ndio nilikuwa nimekaa kimya kama na load hivi najaribu.
Kwa hiyo ushapata kwako mpaka sasa hivi Asina.
Ah ah.
Mimi sina maana kwamba utaje hapa.
Nawapata kwa sura lakini majina siyajui.
Unapata kwa majina au yakumbuki au sio?
Eh.
Okay, oh yeah, ni vitu gani ambavyo watu wanatakiwa vifahamu kuhusiana na MC Jerry kati ya shughuli ambayo anakuwa anafanya? Nimetembelea page yako ya Instagram. Mbona yes yo, watu wanaibuka man. Au si bwana mkwanja tena uingiza. Unahisi ni kwani watu wanakuita?
Watu wananiita kwa sababu kama nilivyokuambia, nilianza katika mikono ambayo iko salama ama miguu ambayo iko salama zaidi. Kwa hiyo mimi nilitazama, mimi najifunza kila siku na siishi kujifunza. Mimi haijalishi saizi nina followers wachache sana, lakini haijalishi kwamba ufanyaji wangu wa kazi ni bora zaidi yetu kwamba nikashindwa kujifunza kwa watu wanaonitangulia. Kwa hiyo mimi, kwa nini watu wananiita?
Oh yeah.
Watu wananiita kwenye kazi zao kwa sababu wanaamini kwamba kama unahitaji kufurahi kuna events yako, unahitaji uenjoy vibe ya kutosha, Jerry hapa anafaa. Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye kazi mzee naliamsha mzee. Yaani mimi naangalia kwamba that is my part kwenye form, kwenye maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo naliamsha kweli. Kwa hiyo yani mimi nachukulia kwamba ile ni outing.
Yeah.
Kuna watu hawaendi club, hawaendi kwenye miziki ya band.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa wakija kwenye harusi pale ndo outing yao.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokifanya mimi kuwaburudisha tu.
Okay.
Yeah.